Mwingine jana usiku wa mapema, usiku wa mapema jana jioni,
Someone the other night
kutoka huku huku Rabai
from Rabai,
akapiga simu, sijui tuna mwana wetu yuko huko
she called me that they have their child
kwa wakunga, lakini ameangaliwa, ameambiwa mwana amekufia tumboni.
who is with the midwives, but she has been told that the child has died in the tummy.
Sasa ni operation
So she had to be operated on.
na hana damu za kutosha.
And she has no enough blood.
Sasa tumeambiwa tutafute damu.
So we have been told to look for blood.
Ambia basi fanyeni haraka.
So we've been told to hurry up.
Tunaomba uombe.
No, we are asking you to pray.
Maana kama mwana amekufia tumboni,
Because the child has died in the womb.
tena badala ya afanyiwe operation atolewe haraka, damu hakuna.
And yet she has to be operated and yet there's no blood.
Sasa tafuteni damu awekwe.
Then seek for the blood.
Akasema tunatafuta lakini tuombee.
She said, we are seeking, but pray for us.
Haya, tunaomba.
Okay. We are praying.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba yeye Mungu wa mwanzilishi.
So we pray to the God of our founder.
Hivi bado sasa mwana akosekane na mzazi naye akosekane.
So it's for us to miss the child and for the parent to also be missed.
Ee Mungu wa mwanzilishi, rehema zako zishuke, ukasamehe wanadamu huyo.
Oh God of our founder, your mercies to come down and forgive. She is human.
Maana Yesu alipelekewa mtu yuko kitandani hawezi, la kwanza alilosema, mwanangu umesamehewa dhambi zako.
Because when Jesus was brought, one who was on bed unable, whatever he said first, my son, you have been forgiven your sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaomba Mungu samehe,
We pray to God to forgive
uokoe mwanadada huyu.
and save that lady by your mercies.
Rehema zako tu sasa, rehema zako ushushe, usamehe, umuokoe.
Bring down your mercies and forgive and save her.
Kama ni operation iwe kwa salama.
If it's an operation, let it be successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi anapiga simu tena ndugu huyo huyo.
So he called once again.
Anasema sasa
And he said, okay,
amepimwa tena, inaonekana mtoto anatembea huko tumboni.
she has been examined and it's like the baby is moving in the womb.
Huyo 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 aliyepimwa akaambiwa amekufa, hata hakuna uhai, leo anatembea sasa.
The one who was told that he had died, that he was dead, but now he's alive in the womb. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado tunataka habari kamili, lakini amepiga simu asubuhi.
I'm yet to get the news, but she has called in the morning.
Nikaona namba tena inapigwa tena ngara ngara ngara.
I saw the phone call once again in the morning.
Mimi nikiamshwa tu kitandani niko ofisini tayari ngara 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 ngara.
So I heard the phone ring.
Ndio maana hata hapa siwezi kurauka, maana nirauke na kazi ni hiyo tayari.
So I can't come here early because I do so much work.
Hata niko barabarani niko ofisini ngara ngara.
I'm in the office or on the way. It's all calling.
Ofisi yangu ni simu mimi.
I always receive calls.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaoandika wako, mimi yangu ni ya simuni. Ya kuandika yangu ni machache.
I write very little.
Lakini nikiwa na hii simu yangu ni ofisi tayari. Ngara ngara.
But if I have my phone, it's already an office.
Haleluya.
Hallelujah.
Unani wewe? Hani mimi ndugu nilipiga jana.
Who are you? I'm the brother that called you yesterday.
Sasa nikakwambia kuna mzazi na inatekana ameambiwa mtoto amekufa tumboni.
So I told you that there is a lady who said that the baby had died.
Sasa anatembea sasa huko tumboni anatembea amekuwa.
The baby is now moving in the womb.
Oh.
Okay.
Tukuzeni Mungu wa mwanzilishi.
Okay, let's glorify the God of our founder.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mambo mengi Mungu anayafanya
Therefore, so many things, God does them
ili ule ugumu na kutokuamini.
so that the hardness and not believing.
Wewe uliyeona ishara leo umeingiwa na ugumu na kutokuamini, angao urudi kuamini kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi na Yesu yuko hai, anafanya kazi na waaminiwa, anafanya kazi na waaminiwa, anafanya kazi na waaminiwa.
You who saw signs today, you no longer believe. So that you believe once again that God is with us and Jesus is alive. And he's working with those who believe. He works with those who believe. He works with those who believe.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
And signs follow them that believe.
Tusomee tena hapo hapo, tusomee tena na kuomba.
Read for us once again.
Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Afterward he appeared unto the 11 as they sat at meat, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils, they shall speak with new tongues.
Haleluya!
Hallelujah.